Dozen Selection.
Kuna project ambazo zilionekana kwamba Diamond ange release na wasanii kutoka pande za Marekani.
Yeah.
Mmoja kati ya watu hao alikuwa pia ni Swae Lee, alikuwepo Wiz Khalifa, kuna Uncle Snoop, kuna The Game,
Yeah. Yeah. Yeah.
Busta Rhymes,
Nadhani
Busta Rhymes na wengine.
kuna Lil Wayne.
hiyo ni list ya mwanzo ambao alitoa kipindi
Yeah.
Ah.
kile ameenda Marekani.
Iko updated, yeah?
Yeah, sasa kwa sababu wale ni kipindi ambacho walifanya kipindi kile alivyokuwa Marekani, nadhani watu waliona alikuwa na Swizz Beatz na nani. Lakini kuna listi mpya ambayo ipo. Sasa siwezi kusema atatoa nyimbo gani kwa sababu tuna nyimbo nyingi na Wamarekani.
Oh yeah.
Hatuna nyimbo labda zipo nimeproduce.
Na zote umeproduce? Okay.
Oh yeah, I like that.
Zipo na ambazo nimeproduce au viazi, kuna nyimbo nyingine zimefanyika nje, nyingine zimefanyika huko huko.
Yeah.
Okay.
Nyingine zimefanyika kwenye studio kubwa obviously, kwenye studio kubwa ambazo zinawaandikia kina Drake, wakina Kanye West, unajua.
Oh yeah.
Diamond, nadhani kuna kipindi walimuona Diamond yupo kuna studio moja inaitwa 1500 kitu kama hicho, yani kama 1500 najiita, au ni waandishi ni maproducer na nini.
Yeah.
Alikuwepo pale anafanya kazi, alikaa kuna muda muda Marekani nini, na kwa hiyo kuna project nyingi kubwa zaidi ambazo zile watu walikuwa wanaona. Wale wasanii ambao walikuwa nao yupo nao ni wasanii ambao ilikuwa kwa kipindi kile, kwa sababu alikuwa anafanya vitu vingi, muda ulikuwa unaruhusu kukutana nao, na yeye alikuwa busy pia na mambo yake mengine. Lakini ile ni list ya kipindi kile, kuna list ya kipindi hiki, kuna list.
Du.
So kuna miziki mingi inakuja. So anavyosema atatoa ngoma mbili collab za Kimarekani.
Kuna wasanii wapya wengine ambao tujawaona.
Sasa inabidi hapo sasa katika nyimbo zote zile ziko mbili sasa ndo ambazo atazitoa, ambazo
Yeah.
Katika hizo collab ambazo unazizungumzia.
Na haijulikani ni listi hii au ya kipindi kile.
sasa hapo yeye atakuja kuwapa ufafanuzi mwenyewe. Lakini production zipo nyingi, nyimbo ni nyingi.
Na production umefanya ni wewe.
Kwa hiyo anayotoa nadhani nikiongea nimefanya mimi nifanya nani, itatoa exclusivity.